Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Sasa vipenzi vyangu jamani, siku ya leo tutaweza kujionea vitambaa vizuri. Yaani leo nadhani nitakuwa nimewakosha sana. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo, usiscroll video hii. Kuna vitambaa vingi sana, vitambaa vizuri sana ambavyo nimeweza kukuwekea siku ya leo, magauni marefu na magauni mafupi, lakini hivi ni vitambaa. Kwa hiyo tutaona tutaweza kujionea vitambaa hivyo vizuri. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video ya mishono mizuri, mishono ya kisasa, mishono inayopendwa, na mishono hii ndio ambao wanavaa Watanzania na Waafrika wote. Kwa hiyo ni mishono ya Kiafrika kabisa ambayo naiweka hapa. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, kama nilivyoambieni mara ya kwanza, siku ya leo tutaweza kujionea mishono au vitambaa vizuri. Tutaanzia na vitambaa vya plaining, tutakuja katika vitambaa vya maua maua kuviangalia wote kwa pamoja. Kwa hiyo usiondoke, baki hapo hapo, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Sitaki tuongee sana kwa wale faida kwanza, kwa wale wageni mara yao ya kwanza, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba TZ Fashion tunadili na mishono mizuri, mishono ya kisasa, aina zote za mishono unazozitaka. Kama ni vitambaa, basi hapa ndio mahali pake pa kuweza kuangalia hivyo vitambaa au vitenge ambavyo vimeweza kutoka. Kwa hiyo wewe kama ni mara yako kwanza, baada ya kusubscribe utakuwa hautapitwa na video zetu na taarifa zetu, lakini pia ukicomment inakuwa ni vizuri zaidi, au ukilike inakuwa ni vizuri zaidi kabisa. Najua kabisa kwamba vipenzi vyangu mnataka mishono ya aina gani. Kwa wale wenyeji jamani, haya tunaanza na mishono yetu ya kwanza. Kitambaa chetu cha kwanza cha maua maua, kitambaa ni hiko hapo cha maua maua, na huo ni mshono ambao tumeweza kuweka hapo. Huu mshono ni wa kawaida, ni mshono simple tu, unajulikana, ni mshono tu wa kawaida, unaweza kufunga mkanda au usifunge, ukawa tu na muonekano mzuri. Lakini tukiendea na kitambaa chetu chengine iko hapo, pia ni cha maua maua, na pia kuna kitambaa hiko hapo cha maua maua hapo, ni kizuri, mshono ni ule ule. Kwa hiyo kama nilivyoambieni kwamba siku ya leo nimeweza kuweka vitambaa. Kwa hiyo jamani, mpendwa wangu, hii ni mishono. Mshono huu ni wa aina moja, lakini vitambaa hivyo hapo. Hivyo vitambaa si unaona jinsi vilivyo vinavyokuwa ni tofauti tofauti. Kuna chekundu, kuna kitambaa cha pinki, kuna kitambaa cha njano ambayo ni yellow color. Lakini pia kuna kitambaa cha maua maua. Kwa hiyo unakuta mshono ni mmoja lakini vitambaa ni tofauti. Sasa basi, nataka uniandikie kwenye comment, uniambie kitambaa gani hapa umekipenda. Hicho kitambaa mimi nitakachoenda kukifanyia ni kuweza kuleta mishono mizuri. Tukianzia na mshono wa stara, tunakuja mpaka mishono ya magauni mafupi ili niweze kuwaleteni mishono hiyo hapa. Kwa hiyo niandike katika vitambaa hivyo kitambaa gani hapo umekipenda. Kama ni cha pinki au cha yellow au cheusi, na pia niliweka plain color cha chekundu niliweka. Kwa hiyo unaweza ukacomment hapo uniambie ni kitambaa gani kimekufurahisha zaidi. Lakini pia nataka tuende katika vazi zima la usiku. Vazi hili hapa la usiku. Na hivi pia ni vitambaa. Vitambaa hivi hapa mpendwa wangu ukiviangalia ni plaining. Na vitambaa hivi vya plaining ni vya hususan kwa ajili ya usiku. Na ndio maana nikamwambieni kwamba video ya leo nimeweza kuweka mishono ya plaining, yani mimi ni vitambaa vya plaining, vya vitambaa vizuri. Kwa hiyo tunakuja hapa katika plaining, tunaendelea katika plaining hapa, tukiangalia hii mishono ya plaining ya hivi ni vitambaa vya plaining. Tumaliza na vitambaa vya maua maua, tunaingia katika vitambaa vizima vya plaining, lakini pia niliweka na vitambaa vya mishono ya usiku, vitambaa vya usiku, sababu vitambaa vya usiku venyewe totally kwamba vinakuwa vina shining, vinawaka. Kwa hiyo unapokuwa katika channel hii utakuwa unajifunza mambo mengi sana kuhusiana na kudesign, lakini pia kujua kutambua mishono ya aina mbalimbali.
Kama mishono ya kuchanganyia rangi. Hiyo hapo. Tukiendea na kitambaa hiko hapo, muonekano wake. Kitambaa ni cha black lakini maua yake ni mekundu. Kwa hiyo hata ukitaka kudesign unajua kabisa kitambaa cha kuchanganyia kinakuwa ni chekundu. Na pia nataka niwaelekeze kitu kimoja hapa hapa. Hicho kitu kama unataka kuchanganyia rangi, vitambaa viwili unataka kuchanganyia rangi, kitambaa kinakuwa na mwili na kinakuwa na maua. Kwa hiyo mwili wake ni nini? Kitambaa mwili wake ni nini? Nitawaelezea jinsi ya kitambaa ambacho kinakuwa na mwili na maua maua. Lakini hapa tunaenda katika vitambaa plaining. Nikiweza kupata kitambaa ambacho kina maua maua nitawaelezea mwili ni nini na maua maua ni nini. Ili hata ukitaka kuchanganyia vitambaa vyako ujue kabisa kwamba unachanganyia vitambaa vya aina gani. Hapa tunaenda katika vazi zima la black color. Na black color ndio kama hivi ambavyo tunaona. Designing ni mpya, designing ni za kisasa. Designing zote ambazo nimeweka ni nzuri. Sasa hapa kama niliwaambia kwamba nitafuta kitambaa, hapa sasa tutaelezea mwili. Mwili ni rangi nyeusi, alafu hayo maua maua ni kijivu au tuseme gray. Kwa hiyo wakati we unaenda kutafuta kitambaa cha kushona au kudesign, unatafuta kitambaa, maybe let's say kitambaa chako mwili wake ni blue. Unaweza ukachukua blue ukaweka, na kama ni blue afu maua yake ni ya red, unaweza ukachukua ukaweka na red na ikawa ina muonekano mzuri. Na pia tuende katika mishono mingine kama hiyo hapo ya black color ni mizuri, lakini hapa tunaonyesha kuchanganyia rangi kama hizo. Hiki ni kitenge lakini kinaweza kuchanganyiwa rangi tofauti tofauti kama hivyo tunavyoona. Vazi la ofisini it is that ni nzuri, muonekano wake ni mzuri, lakini tukienda katika mavazi mengine ambayo ni mazuri, ndani kunakuwa kuna kamba ya kufunga ndani. Sio kwamba unakuta hivyo, hapana. Unakuta kamba unafunga kwa ndani na muonekano wake unakuwa mzuri, lakini kuna dress hiyo hapo ina muonekano pia ni mzuri na wa kupendeza sana. Tukiendea na vazi jingine hili hapa. Vazi hili linavaliwa mahali kokote na unakuwa na muonekano mzuri, ukibana, ukifunga kilemba, unakuwa mzuri sana katika muonekano huo. Tukiendea na vazi hili hapa, hili vazi lina kamba kushoto na kulia. Hizo kamba unavuta, ukivuta hiyo sehemu hapo inakuwa kama ina marinda marinda. Kwa hiyo ikiwa na marinda marinda inakuwa inaonekana kuwa na muonekano wa kitofauti. Tupo katika fashion jamani, kwa hiyo tutakuwa tunadili na mambo ya fashion. Tukiendea na vazi hilo hapo ni vile vile it is the same na lile la kwanza, hapo limevutiwa marinda, si unaona hapo limevutiwa linaonekana vizuri eh? Ehe, kwa hiyo hivi ndio muonekano wake utakavyokuwa unakuwa. Tukiendea na vazi jingine ni hilo hapo, ni zuri na lina muonekano. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie wakati mwema. Bye bye, tukutane wakati mwingine.